Umewahi kujiuliza ya kwamba je, wanandoa huwa wanajidanganya au wapenzi huwa wanajidanganya? Kuna nyakati ambao wewe ambaye mwanandoa huwa mnajidanganya na mnajua vitu ambavyo mnajidanganya wenyewe, unavifahamu, na kwa kujidanganya kule vinaweza vikawazidi kuwapofusha, kuwapeleka kutokuelewa baadhi ya vitu kwa sababu ya kuendelea kujidanganya. Leo nataka nikupe mambo matano ambayo wanandoa wengi hujidanganya. Mambo matano, 5 things ambavyo wanandoa wengi hujidanganya. Ili uweze kujikomboa wewe mwenyewe, lazima ujue unajidanganya kwenye haya mambo kwa kiasi gani na mara ngapi, ili uweze kutafuta ufumbuzi wako mwenyewe. Jambo la kwanza ambalo wanandoa wengi hujidanganya ni kwamba wanandoa wengi hufikiri kwamba penzi ndio kitu pekee cha muhimu cha kuboresha ndoa. It's a lie. You need more than love, my friend. Unahitaji zaidi ya penzi. Kama mtaji wako ulionao ni penzi peke yake, ni upendo peke yake, unaweza ndoa isife au msiachane, lakini you will struggle. Uta struggle kwa sababu utakuja kugundua ili mahusiano yaende yanahitaji kujaliana, yanahitaji uelewa, yanahitaji vitu, yanahitaji uvumilivu, yanahitaji awareness, kutambua vitu vinavyo exist na vinahusiana vipi na mapenzi yenu. Sasa kama umekuja na mtaji wa penzi tu ukafikiri kimeisha, na ujuzi wa penzi wa makarate yako kwa kiuno sijui nini kitandani, ukafikiri ndo mtaji peke yako, itakula kwako. Usijidanganye. Lakini kitu cha pili au jambo la pili ambalo wanandoa wengi hujidanganya ni kufikiri kwamba ni rahisi sana kujua hisia zake huyo mpenzi wako. You think that's very easy to understand his or her emotions. Unafikiri rahisi sana. Naomba nikwambie sio rahisi. Bahati mbaya wanawake wao ni more emotional, ni emotional beings zaidi kuliko sisi wanaume. Sisi sio sana emotional beings. Hatuongozwi sana, hatupelekwi sana na hisia. Kwa hiyo usifikiri kufikiri kwamba ni rahisi kujua hisia zake. Ngumu. Kuna mara nyingine utafikiri umemfahamu, kumbe hujamfahamu. Kuna mara nyingine utafikiri kwamba umejua anachotaka, utakuja kugundua hujajua anachotaka. Mara nyingine utafikiri kwamba umegusa hisia zake, kumbe hujagusa hisia zake. Ziko nyakati nyingine utafikiri kwamba wewe ndio umemfurahisha kwa sababu anacheka, kumbe sio wewe umemfurahisha, unaweza kuta wewe umemuuzi. Mara nyingine unaweza kufikiri kwamba wewe ndio chanzo cha yeye kukasirika, kumbe wala sio wewe. Hisia is very complex. Inahitaji level ya juu ya mawasiliano, high level of effective communication, ili kuweza kufahamu hisia zake. Zinahitaji effort. Kwa hiyo kama unafikiri ni rahisi, ni uongo, unajidanganya. Lakini jambo lingine la tatu ambalo wanandoa wengi hujidanganya ni kufikiria kwamba migogoro yote lazima isuluhishwe saa hiyo hiyo ikiwezekana. Yaani hakuna mgogoro ambao, naomba nikwambie, ni uongo. Kuna migogoro ambayo kwenye ndoa yenu na mahusiano yenu mtajikuta mmekaa nayo muda mrefu sana. Na bahati mbaya kuna vitu vingine ambavyo utakuja kujigundua ndivyo vinavyoleta mgogoro, lakini vipo na umeshindwa kuvitoa, umeshindwa kuvisuluhisha, na vinaendelea kuleta migogoro mara kwa mara, na vipo na unavijua. Na mara nyingine anaweza akafanya kakosa fulani na ukajua kabisa huyu kakosea sehemu fulani, lakini ndio hivyo na mpo. Usifikiri kila mgogoro unaweza kusuluhishwa. Kuna mingine mnafika point mnafanya kile kitu wazungu wanasema you agree to disagree, alafu ndoa inaendelea, maisha yanaendelea. Sio kila mgogoro lazima, na sio kila mgogoro mtaweza kuusuluhisha. Kuna mingine mnashindwa, mnatafuta extra power, mnatafuta uwezo wa ziada, mnatafuta ushauri wa ziada, lakini mingine mna sort out nyinyi wenyewe. Ndio maana wale watu wengine ambao wanasemaga sisi bwana kwenye ndoa yetu vitu vyote tunamaliza sisi wenyewe, sidhani kama inawezekana sana kwa wote. So kuna vitu kiukweli mnahitaji msaada. Kuna migogoro inahitaji external advice, ushauri wa mtu mwingine wa nje. Jambo la nne ambalo wanandoa wengi hujidanganya ni kufikiri kwamba mawasiliano au communication is simple, sio kitu kigumu. Kuwasiliana ni rahisi. Naomba nikwambie, hakuna aliyezaliwa anajua kuwasiliana, tunajifunza. Na bahati mbaya sana wengi wetu hatuweki effort au jitihada za kutosha kwenye mawasiliano, na ndio maana wengi hatujui namna za kuwasiliana, na ndio maana wengi tunaboana kwa sababu ya kushindwa kuwasiliana, huku tukijidanganya kwamba kuwasiliana ni easy. Naona jinsi ambavyo mara nyingi naongea na watu wa ndoa kwenye ofisi yangu, alafu unapomwambia mume unahitaji ujaribu kumcheki mara kwa mara, unahitaji ufahamu mawasiliano yake na uongeze mawasiliano. Haina shida Dr. Chris, nitafanya. Hiyo easy tu, hiyo easy, mbona namfahamu huyu? It's not easy. Si rahisi. You need effort. Unahitaji jitihada. Unahitaji kuongeza level ya performance yako ya kuwasiliana. Unahitaji kujifunza kusikiliza. Kwa usijidanganye kwamba ni rahisi. Na jambo la mwisho ambalo wanandoa wengi sana hujidanganya ni kwamba hakuna haja ya kumhofia mwenzako. Yaani huna haja ya kumhofia mwenzako kwa chochote. As if kwamba everything is fine always. Kila kitu ni sawa wakati wote. Naomba nikwambie hapana. Kuna nyakati utalazimika kuwa suspicious, kuwa na doubt fulani fulani. Kuna nyakati utalazimika kuuliza, hivi ulisema jana umetoka wapi? Hivi uliniambia ulikuwa na nani? Hivi ulisema umelala hoteli gani? Hivi uliniambia jana kwenye gari mlikuwa. Kuna nyakati utalazimika tu kwa sababu you have to. Usiseme, yani ni bwana, haina haja kumhofia mwenzako. Everything is fine. It's not fine. Sometimes unahitaji kuprotect ulicho nacho. Sometimes utahitaji kuuliza maswali magumu. Sometimes utahitaji kuuliza kwa nini umechelewa? Kwa nini umekuja saa hizi? Ulitoka wapi? Sometimes utahitaji, ni muhimu. Na kuna wapenzi ambao akiona huna kabisa hayo maswali anapata shida. Na mara nyingine wanaume wanajua, wakati kuna kipindi mume anakuwa mke ana maswali kama hayo, mume anaona angalau sasa hivi anajali. Akikata haulizi chochote, ujue hali sio nzuri. Usiendelee kujidanganya. Haya mambo nilikupa matano yatakupa maeneo ya kutoa tongotongo ili usiendelee kujidanganya. Rudi kwenye uhalisia. Naitwa Dr. Chris Mauki. Nataka kuniandikia, andika message pale nitajibu. Lakini pia kuna namba chini ya screen hii, kuna namba za mawasiliano, namba za ushauri. Ukitaka ushauri 0713 40 71 82, 0713 40 71 82. Ukitaka ushauri wa kitaalamu utapewa procedure za namna gani ya kufanya. Uko mbali, uko Tanzania, uko nje ya nchi, utapewa huduma. Naitwa Dr. Chris Mauki.